Yes, unanimaliza. Huyo ni Lulu Diva kutoka 255 ndani ya Radio Maisha. Mwende hapa DJ ambaye ako na uninterrupted mix katika lisali jalo.
Super DJ Imo.
But you know what? We have Lulu Diva kwenye laini zetu za simu all the way kutokea Dar es Salaam 255. What's up, Madam Lulu? Sexy diva, diva divana. Hey, jamani.
No, Divani.
Unasumbua watu kwa mitandao sana na hizo picha wewe.
Kwa nini?
Ah, picha hizo muulize hapa DJ mwenyewe anashindaga hapo. Kazi ni kudouble tap tu.
Nani?
DJ anashindaga kwa picha zako hapo Instagram, ana like tu mapicha jamani, umejiachilia achilia kwelikweli.
Jamani, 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 jamani. Mwambie nashukuru sana.
Kuna corona, peleka watu polepole.
Msinipokee.
Amuna niambia Tanzania hakuna corona wewe.
Tanzania hakuna corona Mwende. Karibu sana Tanzania.
Are you serious?
I swear to God, there is no corona here.
Kila kitu nyinyi,
We are safe. We are all safe.
Kila kitu mnafanya kama kawaida sasa hivi.
Tunafanya kila kitu kawaida. Watu wanaenda outing, watu wanafanya kazi zao, wanasiasa wanafanya campaign zao. Kwa hiyo everything is normal. Yeah.
Wow.
Yes.
That's interesting.
Yeah.
Haya ni katika wakati wa Ramadhani kulikuwa umfungua duka lako mwenyewe la samaki. Bado unafanya kazi?
Yes, bado nauza na supply kwenye baadhi ya mahoteli tofauti tofauti, lakini pia samaki zangu nimezisa kwa sababu ndio nataka kufungua the place kwa samaki, na unajua vitu vingine ni kujipanga, huwezi kufanya kitu kwa kupika, lakini leo supermarket wana package zangu za samaki ambazo nazipeleka pale, kwa ukienda mtu anaweza kununua samaki. Na pia niweze kuangalia soko la Kenya kama naweza kuleta samaki zangu kwenye package kwenye baadhi ya supermarket.
Wajua ulinishangaza kwa sababu kina dada wengi warembo watasema samaki yuanuka, samaki yani haiendani na wewe. Ulianzaanzaje mpaka ukaanzisha biashara ya samaki?
Kwenye swala zima la kufanya biashara ni lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza kukimudu, pasipo kuangalia kwamba ni nini kitawaonyesha watu kwamba I'm so smart. Naweza kuwa smart, lakini pia nikaifanya biashara nikaitengeneza ikaendana na mimi mwenyewe nilivyo. Kwa mfano kama samaki ni biashara ambayo mimi naijua, mimi ni mtu wa pwani, kwetu ni Tanga.
Oh. Tanga kule.
Yes, so samaki nina uzoefu na nazijua, najua aina ya samaki, najua yani nazielewa zaidi, kwa sababu asikwambie mtu biashara samaki inalipa sana, kwa sababu ni biashara ambayo kila siku mtu lazima ale. Sio kwamba hata mimi naweza nikaita mzigo hauwezi kukaa, lakini nguo nikiuza nywele, mtu akinunua wigi anaweza kukaa nalo miezi 3 ndio anunue wigi jingine.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo inakaa sana. Kwa hiyo naangalia biashara ambayo itatoka kwa haraka na itaniingizia hela, hata kama itakuwa ndogo, lakini itakuwa na mzunguko mkubwa wa kuingia. Yeah.
Angalia Lulu, wewe ni mdada ambaye uko very, yani kwa wadada wenzako uko kama akina Nandy, akina Gigi, I see you rolling with everybody including watu wa WCB. Yani hauoneshi wewe kama uko na vizuizi vya nani unakuwa na yeye. Uko you're too free with everybody. Hii wengine hawakuoni kama snitch, kwamba unaenda kumsnitchia huyu habari za yule, ama wewe ndio uvo ulivyo katika maisha yako.
Yeah. No, you know, Mwende, mimi kiukweli, I'm such a person ambaye sipendagi ugomvi. Yaani sipendagi mambo ya ugomvi and naamini katika kazi, siamini katika drama zozote. Kama inatokea basi inatokea, na kama ikitokea basi bora kwamba it just happens as a human. Mimi sipendi watu wagombane.
Kweli?
Naamini katika wingi kuliko peke yako. Huwezi kufanikiwa ukiwa mwenyewe. Ni lazima uwe na crew ya watu, uwe na watu ili uweze kufika mahali. Kwa hiyo siwezi kufurahia watu wakigombana, watu wakifanya nini. Mimi bifu kama ni za kwenu ni za kwao. Mimi siwezi kujua kwa nini watu wanagombana. Lakini hainifanyi kwa sababu mimi niko karibu na wewe, wewe uongee na fulani, mimi nisiongee na fulani.
Nikikosana na DJ unakosana na yeye pia.
Wewe ukija kuongea naye, sasa mimi haiwezi, haifai. Mimi maisha yangu ni toka na kuwa. Mimi nimelelewa hivyo. Ni mtu ambaye ni mtu so calm.
Ni mtu wa watu.
Napenda sana, nina upendo sana.
Mtu wa watu, sipendi nimweke huyu ni hivi, huyu ajisikie vibaya. Mimi watu wote tukikutana Mwende nawaweka on the same level.
Na sasa
On the same level in which
Lulu, Wakenya wanakusikia, sawa, hatujakataa, lakini sasa huo ukaribu na watu, sisi huku Kenya video pia imetufikia.
yes.
Video mwenyewe ukienjoy session fulani hivi na Lava Lava, msanii wa kutoka kule WCB. Ile video imfika video imvuka boda mama, sikudanganye rafiki yangu.
Mwende video ipi?
Video mnakula denda, mna enjoy wenyewe na Lava Lava.
Jamani, kweli. Sasa hapo mimi nisemeje Mwende yangu?
Mimi sijui ndo shemeji yangu hivi. Niambie tu dada kama ndo shemeji yangu basi aishe.
Wewe umeniona wapi Mwende?
Ati nini?
Umeniona wapi?
Mimi imenifikia, imagine hapa Nairobi imetembea kutoka Dar nikatumiwa mimi.
Nairobi ni kama Dar, tunapenda umbea. Mimi hizo video sijui kwa kweli, sijaziona.
Utajitoaje hapo Lulu? Hebu niambie tu rafiki yangu, utajitoaje hapo? Hapo unajua huwezi jitoa. Ngoja, lakini sasa unajua nilishangaa ile video kwa sababu hapo awali kitambo Lulu ulikuwa umesema wewe udate vijana, mwenyewe una date watu ambao wamekomaa, watu ambao yani watu wenye miaka 40 kwenda juu, hao ndio ulikuwa unasema mwenyewe una date yao. Hivyo hivyo bado
Yeah, because unajua sometimes unakutana na misukosuko, unakutana na drama ambazo zinakuja. Sisi vijana wenyewe kwa wenyewe kuelewana ni ngumu. Unawezekana wewe uko juu, mwenzako anataka kuwa naye juu, au mimi niko yeye uko juu, mimi niwe juu, yani ile kugombana vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu mzima lazima atajua kama I have to be calm, lazima I have to treat my woman with him. So that what I was talking about. Lakini kusema na video kwa kweli Mwende, I'm so sorry, sijaziona hizo video kwa kweli.
Wewe hujaziona kabisa?
Yaani kiukweli mimi sijaziona, sijui. Alafu kama kuna video zozote itakuwa huyo sio mimi.
Ai, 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 Lulu acha.
Hebu niambie nizione.
Nikutumie.
Nani alifanya madenda? Hapo Lava ameamua kufanya vitu gani hivyo mtandaoni?
Lulu umeniambia yule si wewe kabisa, yule. Yule si wewe.
Ndio mimi mwenyewe ananisingizia, sio mimi. Mimi sio kufanya tu hivyo. Mimi nafanyaje mambo hayo?
Wamekufanya Photoshop. Wamekufanya Photoshop kwa mdomo wa Lava Lava.
Aje nifanye hivyo. Nakwambia hivi Mwende, huyo sio mimi.
Ah, Lulu bwana rafiki yangu. I introduce kazi.
Aje kutenda mchango kwa mimi hamna.
Ati nini nasemaje?
Mimi sicheki, niko very serious, huyo sio mimi. Mimi siwezi kufanya vitu hivyo Mwende. Mimi wewe ushakuona nimemkosa kama mwanaume ananikumbatia?
Wezi.
Sijawahi.
Hata sikuwa nimeleta ya kukukumba.
Sasa wewe ukiona hivyo ushangae.
Hata nilikuwa sijaongea ya kukumbatia, wewe ndio umewaambia Wakenya kuna video mbili. Mimi nimesema moja.
Umesema kuna madenda, mna vijana madenda vipi kama watu watakumbatiana? Mimi nimeconnect dots. Ili upate denda ni lazima mkumbatiane.
Lulu rafiki yangu.
Denda ndio linaweza likafanyika.
Tuongee kazi mpya. Tuongee kazi mpya ambayo umefanya na Fid Q. Gugu Gaga, Gugu Gaga.
Yes. Yeah.
Waambie wa Kenya basi.
That, now you talk.
Aha.
Now you talk. Now you talk.
Now I'm talking.
Yeah, now you talk, babe.
So, aya, niambie ndio kazi mpya hii kutoka kwa EP yako ya Foursome, right?
Yes.
Video inapatikana wapi? Unanisikia?
Video yangu inapatikana kwenye YouTube channel yangu. YouTube channel yangu natumia Lulu Diva. Natumia Lulu Diva. Wanaweza kuangalia video yangu inapatikana huko, lakini kwenye Instagram natumia Lulu Diva, Twitter natumia Lulu Diva, lakini TikTok pia natumia Lulu Diva. Kwa hiyo naomba sana support zao, waangalie video, wataiona.
Oh.
Ni nzuri sana, so sexy dang, oh my God, I'm so sexy.
True. True. All right, Lulu, we wish we can have you here in the studio. Bila shaka mambo yakishatengezeka Kenya, utakuja nchini. Ukija bado utaroll na Jaguar bado.
Japo mimi ni crush. Ni mshikaji wangu, mwanangu crush kabisa.
Crush kabisa.
Yaani mimi.
Haya sawa.
Taona Babu, taona Gabo. Taona Prasha.
Unajua watu wengi wa Kenya, wewe Lulu Diva unajua mambo mengi sana. Haya basi, Wakenya wakufuatilia vipi kwenye mitandao? They want to follow you, they want to know more about you. Pale kwenye Instagram unapatikana kama nani?
Lulu Diva TZ.
Pale kwenye Instagram? Lulu.
Instagram natumia Lulu Diva TZ. Twitter natumia Lulu Diva TZ.
Okay.
TikTok natumia Lulu Diva. Na YouTube yangu natumia Lulu Diva, lakini usisahau kusubscribe.
All right, my darling, thank you so much kwa kusema na sisi, kwa kuchukua muda wako. You go get busy.
Okay.
Na tumejifunza kitu kimoja. Mimi nimejifunza kitu kimoja kutoka kwako.
Yeah.
It wasn't me.
It wasn't me, and I can do that in my whole life.
Jamani, Lulu atanimaliza. DJ ukipatikana sahi, huyo si mimi. Huyo wakisema jamani si huyu ni wewe nywele, kwa sababu wajua mimi dread was zinaniuza sana. Wanasema huyo ana dread. Mimi sijui. Si mimi huyo.